Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hu buheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mengi kuhusu mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama ilivyo desturi, mimi ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Wahenga walisema fuata nyuki ule asali. Hivyo ndivyo Jex na wenzake walivyofanya. Nyuki ni mnyama hatari iwapo utamchezea, lakini ana manufaa tele iwapo utamfuga kwa njia inayostahili. Kuna mizinga aina tofauti tofauti ya kumfuga nyuki, lakini kwa leo tutaangazia mzinga wa nyuki wa kisasa ambao faida zake tu si kwa binadamu bali pia kwa nyuki. Hebu tazama.
Licha ya kuwa mdudu mdogo, nyuki ni mwenye faida nyingi kwa mkulima iwapo utajua jinsi ya kumfuga. Kumfuga nako si vigumu, kwani nyuki hujitafutia chakula mwenyewe. Bora uwe na mazingira mwafaka ya kumfaa, mzinga wa nyuki na ukweze mahali ambapo mchwa hawatavamia.
Ukianza umetengeneza hive sasa tayari, sio? Na uwe na bahati iwe colonized sia hiyo. Kwa mfano tuchukue hii moja alafu tupeleke kwa shamba iwe colonized. Na kuna colony inaweza kuwa full colony. Ikiingia full colony, hii ni practical. Labda kwenu kumewahi kuona kwa miti pale kuna nyuki wanaingia siku hiyo, na baada ya siku 3 utaona kuna nini? Combs. Full, that is full colony. Wiki moja wameshajenga tayari. Kwa hivyo ukipata tu ile full colony, baada ya mwezi moja wameshajenga brooder. The next month wanaanza na super. Third month build up period iko tayari. Hiyo ni full colony. Lakini kama wanaweza ingia tu kidogo kadogo tu, itachukua muda mpaka watengeneze queen. Kama hawana queen, watengeneze queen. Baada ya muda wako na queen. Baada ya siku 15 wamezaazaa, sababu theory says that it's every 15 days they have their new colony. Every 15 days they have their new colony. So it will depend. If there is rain, 30, if it's a full colony, that is 3 years. I mean 3 months. If it is not a full colony, it will take something to do with the 4-5 months, then it is ready. You have started the business.
Katika eneo la Kochogo, wakulima walikuwa na mori ya kilimo hiki cha asali, ndio maana wakang'amua kuboresha mzinga wao wa nyuki wa awali ili kupata mazao tele.
Hii ndio inaitwa Langstroth Beehive. Hii Langstroth ndio tulianza nayo, na wakati huo ilikuwa shida kupata hii, hata kutengeneza. Na mimi nikaanza kutengeneza wakati huo, sababu nilikopi tu nikaanza kutengeneza. Baada ya kutengeneza hii, nikaona kuna challenges ya mingi, moja being ya wax moth. Wakati tumefanya harvesting, ukiacha hii lale mpaka usiku mpaka kesho, wax moth imeingia, unarudisha bila kujua. Nyuki inahama. Nikafikiria kuhusu kukata yote, kukata yote tena, huwa wanachukua muda kabla hawajajenga. Nikasema hapana, lazima nitafute njia nyingine.
Mbali na kioo hiki, kuna tofauti nyingi muhimu kati ya mzinga wa kisasa na ule wa kawaida ambao hutumiwa na watu wengi.
Kitu tumetengeneza sasa ni KTBH, sababu sasa haina queen excluder. Queen excluder ikiwekwa ndio tunaita hybrid. Na sasa hivi tukiweka combs hapa juu na tufunike hivi, tutaita KTBH, Kenya Top Bar. Na Kenya Top Bar tulisema ubaya yake ni kwamba you cannot predict when to harvest. Wakianza kuzaana wanazaana tu, ukija sasa unakuta tayari watoto wamejaa. Lazima uwe timely, lakini sio rahisi hata uwe nani, unless uwe ni malaika yule wa Mungu. Lakini binadamu imeshinda wengi, wamejaribu. Hiyo ndio sababu wakati nilifikiria kuhusu innovation hii, nikafikiria kuhusu Langstroth, nikaja na hiyo Queen Excluder.
Si hayo tu, unafahamu si lazima utoe comb kwa baa ya mzinga unaporina asali?
Kwa kupitia mashine maalum za kisasa, utatoa asali na kurudisha komb kwa mzinga, hivyo kuwapa nyuki muda mchache wa kujaza asali tena kwa komb. Iwapo kombi yako imegeuza rangi na kuwa jeusi, itupe kwani haiwezi tumiwa tena. Hakikisha kila wakati kombi yako ni ya rangi ya hudhurungi, yani brown. Kuvunwa kwa asali hutegemea hali ya anga. Mvua isiponyesha vya kutosha, nyuki pia hupoteza chakula.
So wakati unataka kuharvest, kabla huja harvest lazima ufanye inspection kwanza. Inspection inamaanisha siku ya kwanza unaenda kwa apiary na unaenda round what, utazame ni which one iko na asali na which one iko na asali, na kuna njia nyingi. Aidha uende ugonge juu, ukigonga juu debe tupu wajua upiga kelele, ile iko na asali haitapiga kelele. Hiyo ni njia moja. Njia ingine, ile iko na asali utaona nyuki zinakaa nje mingi, ikimaanisha wana keep guard. Kwa hivyo ukisaa identify 1 2 3 4 5, ukija unaenda tu straight kwa hiyo, sio kuenda tu kwa kubahatisha. Hiyo ni process one. Baada ya kuona hiyo, siku ile unaenda unajitayarisha na smoker, unajitayarisha na sawdust, unajitayarisha na nguo ile ya kuvaa, kofia ile ya ndani. Lazima uiwe na nguo ingine ya ndani kusudi ikiwa hii ingine itakuwa imetoboka, hiyo pia itazuia. Inatakiwa saa ile unafanya harvesting, nyuki hata moja isiingie, sababu ikiuma wewe utawacha hiyo kazi. Na unajua kazi ya harvesting ni kuiba, inatakiwa na 1 second or 2 second, 3 seconds kama bank. Ukienda kwa bank unajua unaiba na second. Kwa hivyo inatakiwa ufanye, alafu within no minute ushachukua unaweka. Kabla hawajaamuka tayari umeenda nayo.
Changamoto za kurina asali hazikosekani.
Challenges tunayo kwa sababu unajua hii kazi tunafanya usiku, na mara mingi nasafiri mbali sana kupata hizi vitu tunaita combs natengeneza nazo hizi. Tunaenda na baiskeli usiku, natembea usiku, saa zingine mvua inanyesha, na unajua siku hizi vile insecurity hapa kwetu, saa zingine huwezi kupredict. Hiyo ni challenge kubwa sana. Na tena vitu tunatumia saa zingine kama machupa ya kuweka hizi ni bei ghali sana ukienda kwa supermarkets. Na tena kuna uzi tunatumia kutengeneza naye kitu kama ile nilisema kwa mwanzo, nilisema mimi natengeneza hata nini pia candle, yani beeswax candle. Na hiyo nyuzi huwezi pata hapa rahisi hapa karibu kwetu, lazima upande gari uende mpaka Kisumu ndio upate. Sasa hizo naona kama ni challenges. Na tena unajua wakati wa kiangazi, unajua hizi vitu tunapata kama nyuki inapata chakula na maji ya kutosha. Sasa kuna wakati hatupati asali ya kutosha. Sasa wakati hiyo production ya hizi vitu pia lazima iende wapi? Rudi chini kidogo. Hiyo pia ni challenge kubwa sana. Kama the last 3 years hatukuwa na harvest vizuri kwa sababu tulikuwa na rainfall ile ilikuwa short sana, ilikuwa inanyesha kama mwezi moja, mwezi mbili, na unajua mwezi mbili hawezi tosha nyuki kutengeneza vitu zake mpaka tupate hizi vitu. Yani hiyo period tunaita dearth period. Dearth period ikikuwa mrefu, wenye kufunga nyuki lazima wakuwe na shida.
Asali ni dawa kwa binadamu na inaweza kuboresha maisha ya wafugaji na wakulima kwa kupata chakula, karo za shule na kuanzisha miradi mingine midogo kutokana na pesa za asali.
Na the best herbalist in the world ni nyuki. Sababu anaenda kujaribu hii, anajaribu hii, anajaribu hii, anajaribu hii, anachanganya pamoja. Kwa hivyo manufaa moja ni asali ni dawa. Dawa yote inatengenezwa the whole world lazima iwe coated na asali, na asali lazima iwe ndani. Hata those nini unasema unakula, tunaona ni nje ni tamu, it is coated with asali. Kwa hivyo hiyo ndio manufaa moja. Hospitali zote wanatumia asali. Kwako nyumbani, chukua asali kidogo na utumie, hutahitaji kula. Hata Biblia wanasema Yohana Batizo alikuwa kila nini? Labda hukusomea Biblia. He lived with honey. So honey is a complete meal.
Soko lao huwa mjini Kisumu na hata pia majirani zao. Beesline Jelly, beeswax, Honey cough syrup na hata mishumaa ni baadhi ya bidhaa zilizoongezwa dhamana kutoka kwa asali. Usafi ni muhimu kabla ya kutengeneza bidhaa hizi.
Kwangu hapa nyumbani hatununui nini mafuta ya kujipaka. Watu wanatumia pesa mingi kwenda kununua Vaseline, na hizo madawa ni ya kujipaka tu, ya sijui kuwa watu wanataka tu waonekane maridadi, lakini hii yangu ni kitu inaweza fanya wewe uonekane maridadi na tena ni dawa. Sasa hii nikichanganya na hii ingine na hii, mi napata ile kitu inaitwa Beesline jelly. Tukitoka huko lazima tutoe asali kwanza mpaka hizo zibaki kama zimekauka. Sasa kauka siku mbili tatu, mimi nachukua maji na moto ya jiko, naweka comb ndani ya maji, nachemusha mpaka ifike boiling point kabisa. Kisha chemusha kabisa kabisa, mi na sieve na net, ile old net ya mosquito hii, ile imekuwa, yani ile imeharibika. Sasa hiyo nikishatoa nayo, nawacha inapoa kama 6 hours hivi. Baada ya 6 hours itakuwa kitu kama hii, itakuwa kitu kama hii. Hii tunaita raw wax kwa sababu hii haijafanyiwa refine.
Hakuna cha kuwarudisha wakulima hawa nyuma. Faida zi tele na wanajivunia kazi yao. Wacha tukudokezee kiasi jinsi ya kutengeneza mzinga wa nyuki wa kisasa.
Maji tu peke yake ndio tuko na shida nayo.
Kuna super. Hapa ndio asali huwa inatengenezwa. Asali hutengenezwa kwa hizi combs. This is where they build their combs and then they put their asali. The workers ndio wanafanya hii kazi, kwa sababu huwa wanapitia hapa na hapa huwa inazuia queen asiende juu. Akitaka kwenda juu anakuta kuna kizuizi.
Wahenga hawakukosea waliposema fuata nyuki ule asali. Bwana Obiero basi ana mwito huu kwa watu wote.
Katika dunia hii kila kitu unataka kufanya na unapenda kufanya, weke tu bidii, fanya hiyo kitu na roho yako yote na nguvu yako yote, baadaye utafaidika sana, kwa sababu kitu unafanya ikitoka kwa roho yako, we mwenyewe ndio unatengeneza. Unajua utapata, unaweza kuwa kama uko na pride ingine, unajua ukijua hii ni kitu yangu inasaidia watu na unafanya na inaleta wewe mapato, itakuwa mzuri sana kuenda kufanya kazi ya mtu mwingine alafu baadaye ulipwe pesa. Lakini hii unafanya kazi yako na unapata pesa kwa kazi yako. Saa ile unataka kutengeneza mingi unatengeneza, saa ile unataka kutengeneza kidogo unatengeneza. Lakini kitu kizuri dunia hii, kila kitu inaweza leta pesa. Hiyo kitu ndio nimegundua, isipokuwa tu unajua vile unafanya.
Natumai umejionea tofauti iliyopo. Nyuki hawasumbuliwi. Hivyo basi, baada ya kuvuna asali, kila wakati nyuki wako wanaweza kuendelea kutengeza asali badala ya kuanza kutengeza comb upya. Mbali na asali, kuna bidhaa tele ambazo mfugaji nyuki anaweza akapata. Mie wacha nipate kopo la uji, lakini nitarejea hivi punde na mengi, hivyo usibanduke. Karibu tena mtazamaji. Kwa sababu ya vumbi jingi ama kijibaridi asubuhi na jioni, watu wengi husumbuliwa na homa isokwisha. Je, ulijua kwamba kutokana na asali unaweza ukapata dawa ya homa na kukohoa? Si hilo tu, unaweza ukapata mafuta na pia sabuni ya kuogea inayolainisha mwili. Nisikumalizie orodha, karibu ujione.
Nyuki wetu kama viumbe vingine vyote vinastahili vipate vyakula.
Kwa hivyo nyuki wanategemea kupata vyakula vyao kutoka kwa mimea. Kile kitu ambacho ningehimiza wafugaji wa nyuki ni kwamba jambo la muhimu ni jinsi vile watakavyotunza wanyuki wako kwa njia ambayo inastahili ili wakupatie mazao zaidi. Tabia ya nyuki inabadilika kulingana na vile msimu pia umebadilika. Ndani ya mzinga kuna kazi ambayo nyuki wanatenda mule ndani. Kwa kutaja tu kwa ufupi, kuna ule msimu ambao kuna vyakula vingi zaidi. Wakati ambapo nyuki wanakapoleta vyakula vingi ndani ya mzinga, hiyo inamaanisha kwamba reproduction inaenda juu, wanazaana zaidi. Sasa mara nyingi unakuta kwamba tabia ya nyuki mule ndani ya mzinga inabadilika, na hata kazi yao ndani ya ule mzinga pia tena inabadilika. Alafu wakati kuna msimu mwingine ambapo pia tena kunakuwa na asali. Wakati huo pia tena unakuta nyuki wanabadilisha tabia, wanakuwa na mazoea ya kuwa wakali nini kidogo, wakidunga nini watu ama mifuko. Mara nyingi wakati ambapo towards the end of the flowering season, huo ndio sasa msimu unakuta kwamba labda nyuki wanafanya nini, wanaanza sasa kutengeneza asali na asali yako itakuwa tayari wakati huo. Kuko na aina ya nyuki nini tofauti tofauti. Kwa Kiingereza nitasema nini, bee species na races. Utakuta kwamba wale nyuki ambao kwa mfano wanapatikana nini hapa na wale ambao wanapatikana sehemu kama Baringo ama kule nini pwani ni tofauti nini kidogo kulingana na tabia yao na jinsi wanavyofanya kazi. Wanafunzi wetu ambao tunawafunza hapa kwa certificate na diploma pia wanajifunza ufugaji wa nyuki. Na wakishatoka katika nini hiki nini chuo wakienda nini kule nyumbani ama nini sehemu kwenye wametoka, kuna wengine ambao huajiriwa na mashirika tofauti tofauti kufanya kazi ya nyuki. Kuna wengine wanajiajiri hao wenyewe, wanaanzisha miradi ya ufugaji wa nyuki.
Baada ya kwenda Baraka, tulikuja tukaketi na members ni 20, tukaketi nao tukajadiliana, tukaongeza mizinga mpaka mizinga ikafika 150. Kabla ya mafundisho tuko tunapata asali nyingi sana, tulikuwa tunapata less by 50 ama ikizidi sana ni kilo 60. Lakini baada ya kwenda Baraka huko tulisaidika sana, maana tulifundishwa vile mzinga inatunzwa, vile inagawanywa nyuki, ile iko active na ile haiko active, inafanywa nini interchange, alafu zote ikuwe active. Sasa baada ya kufanya hiyo kazi yote, tukawa tunapata asali kama kilo 300 ama mpaka 400 kwa every harvest.
Kwa wale ambao wanaanza kujifunza sasa ufugaji wa nyuki, nitawahimiza kwa sababu labda hawajui kitu ambacho wanaweza kufanya mara ya kwanza, ni lazima wawe na mavazi ambayo inastahili, the bee suit, protective gear. Wahakikishe kwamba umevaa ama wamevaa jinsi inavyotakikana. So hakikisha kwamba umefunga bee suit ama mavazi yako vizuri, nyuki wasiweze kuingia mle ndani wa kutatiza hata kidogo. Wale ambao wanaoanza pia tena ninawahimiza waweze kujikinga mikono yao wakati ambapo wanakapofungua mzinga. Watumie gloves ili nyuki wasiwasumbue wakati ambapo wanakapofanya kazi. Unaweka gloves yako kwa mikono yako vizuri hivyo. Ukishamaliza hapo sasa uko tayari. Waweza kuendelea. Nikiangalia jinsi nyuki wanavyofanya kazi wakati huu wakiingia mule ndani, tayari ninajua kile kitu ambacho kinatendeka mule ndani ya mzinga, hata bila kufungua mzinga. Mfugaji wa nyuki, hilo ndio jambo ambalo inatakikana ajifunze hata kabla ya kufungua mzinga. Hiki kifaa ambacho ni hive tool, hicho kinakusaidia kutoa separate ama kuondoa kile kifuniko. Kwa kutumia kifaa chako unaweza anza kufanya nini? Unaweza anza sasa kufungua mzinga wako pole pole bila haraka. Moja kwa moja wakati unakapoendelea kule, basi utafika ile sehemu ambapo sasa kuko na asali.
Baada ya kupokea asali kutoka kwa wakulima, tunahifadhi hapa juu kama store, na tena hapa pia ndio tunafanya mambo ya processing.
Jambo la muhimu wakati ambapo asali inavunwa ama wakati ambapo asali imefunwa ni kuhakikisha kwamba kitu cha muhimu ni quality, kuhakikisha kwamba asali iko ile katika hali ambayo inayostahili, kuanzia kwa mahali ambapo nini mizinga imewekwa, ufunaji wa asali na hata kuweka asali yenyewe kwa njia ambayo inayostahili, wakati wa processing kutumia vifaa ama vyombo ambavyo pia tena vinavyostahili. Hivi vifaa vingine ambavyo haviwezekani labda mtu mmoja kununua peke yake, tunahimiza wafugaji wa nyuki waweze kuja pamoja, wafanye kazi pamoja kama kikundi. Kwa hivyo hiyo inakuwa a bit economically nini viable hata wakati ambapo unakapofanya biashara.
Kwa hii room tunafanya ndio mahali tunatengenezea beeswax. Tukisha baki na empty combs kule juu, tunaleta hapa chini, alafu ndio tunaanza kutengeneza beeswax. Tunaanza kuweka kwenye mashini ambayo tunaita steam wax melter, mpaka asali combs sasa empty combs itaendelea tu mpaka itoe wax. Wakati inatoa wax itatoa ikiingia kwenye ndoo. Alafu ikishapoa hiyo wax ndio sasa tutaitumia kwa kutengeneza kama ni mshumaa ama kama ni mafuta ama kama ni comb starters. Kwa mkulima ya chini ama kawaida kuweza kutengeneza beeswax apart from kutumia hii mashini, anaweza tumia jiko, sufuria, alafu anatumia maji, anachukua hizo combs, ana break into pieces, anaweka ndani. Akishaweka hizo ndani, inaendelea tu ikichemuka. Then baadaye ikishakuwa, anachukua maize sack ama gunia, anatumia kwa kuchunga, alafu anachungia kwenye ndoo. So baada ya hiyo atangojea kwa muda fulani, wax yake itakuwa imekuwa ready.
Process yote ya ufugaji wa nyuki, bidhaa ambazo tunapata kwenye nyuki, kitu cha kwanza ni asali. So asali wakati ambapo imefunwa, tuna add value, tunaongeza nini dhamana, na tunaweza uza asali yetu kwa njia nini tofauti tofauti. Tunaweza kuuza asali yetu kama liquid honey ama ile ambayo tunaita nini comb honey, ama kuna nyingine ambayo tunaita nini junk honey, ambapo unapack asali yako lakini unachukua kipande ni kidogo ambacho ni cha asali ambacho bado ni asali iko yenye bado asali iko mule mwenye nini zeka ama nini comb, alafu una drop into the bottle. Hiyo ndio inaitwa nini junk honey. Alafu kuna another marketable form ya honey ambayo pia tena tunaita kwamba nini semi refined honey. Hii inamaanisha kwamba ndio umeprocess nini asali yako, it's ni liquid form, lakini kile kitu ambacho kilichopo ni kwamba kunaweza kuwa na ile ambayo tunaita nini froth ama nini pofu, ambayo sio nini tatizo nini kubwa, lakini kile kitu ambacho utahitajika ni kwamba utahitaji tena nini kusifu, uhakikishe kwamba pia tena iko nini sawa sawa. Njia ingine pia tena yenye unaweza kuuza nini asali yako, pia kuna ile ambayo tunaita nini crystallized honey, ila asali ambayo imeshikana. Hiyo kwanza ndiyo jambo moja ambayo inaweza kuwa dalili ya kuonyesha kwamba asali yako ni nzuri, uliifuna kwa njia ambayo ni nzuri na imeiva. Mradi tu hiyo asali wakati ambapo imeshikana ama imecrystallize ama imesolidify, iwe imesolidify uniformly. Asali ile ambayo unanunua na unaona kwamba kuna sehemu zaidi ya moja kwenye supermarket, tafadhali chunguza mara pili, kwa sababu huenda labda hiyo asali sio nzuri vile inavyotakikana. Product nyingine ya pili kutoka kwenye mzinga tunaita nta ama beeswax. Hiyo nta ndio inatumika kwa kutengeneza rangi ya viatu. Hiyo nta pia tena inatumika kwa kutengeneza manukato ama body cream ambayo tunatumia kung'arisha ngozi yetu. Tatu pia tena kwa kutengeneza mishumaa, candles, beeswax candles, floor polish. Floor polish ile ambayo unapaka nini kwenye nyumba ama furniture nini polish. Kuna product nyingine ambayo tunaita nini propolis. Hii ni gum ambayo nyuki hutoa kwenye mimea tofauti tofauti. Hii gum ndio nyuki wenyewe wanatumia kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa binadamu, sisi kama binadamu, ni ya muhimu kwa sana, kwa sababu inatumika kwa pharmaceutical industries kwa kutengeneza madawa ambayo inatibu magonjwa tofauti tofauti. Product nyingine ni pollination. Utakuta kwamba about 75%, asilimia 75 ya mimea yetu inakuwa pollinated na nyuki. Kumbuka kwamba Nyuki wakipotea hapa nini duniani, wakiangamizwa nini kabisa, jua kwamba sisi binadamu pia tena tunahadharisha maisha yetu, kwa sababu kiwango cha production cha mazao kutoka kwenye mimea pia kitateremka nini sana, kwa sababu nyuki ni wa muhimu sana. Royal jelly. Hayo maziwa ni ya muhimu sana kwa binadamu na inatumika pia tena kwa kutengeneza madawa nini tofauti tofauti. Pollen iko na kiwango nini cha juu zaidi ya nini ya proteins, inachenga nini miili yetu na pia tena hutumika kwa kutengeneza nini madawa. Bee venom, sumu kutoka kwenye nyuki, inatusaidia sana kwa miili yetu. Lakini kuna watu wengine ambao labda hawezi wakastahimili, akipata zaidi overdose inaweza kuleta madhara.
Nyuki wana faida tele na hata comb zilizotumika zina kazi. Iwapo unataka kuongeza dhamana, kwanza pata mafunzo kamili, kisha uzingatie usafi wa hali ya juu. Kweza mizinga yako ya nyuki juu, tena kwenye mandhari ya kupendeza, ndiposa nyuki wako wapate chakula kwa urahisi. Usiwafuge nyuki karibu na boma za watu ili kuzuia madhara, kwani nyuki hawapendi kelele. Hakikisha kwamba umevaa mavazi kamili ya kujikinga na nyuki wakati unapokwenda kuvuna asali. Usijipake manukato wala marashi, na unapoumwa na nyuki mmoja, hakikisha kwamba umelala chini chali ili kuzuia kuvamiwa na kikosi kizima. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo papa hapa, tuendelee kuchanganua masuala mengi katika nyanja hii ya kilimo. Nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.